Sheikh, kuna watu wanaacha kumwasi Allah. Watu wanaoacha kumwasi Allah wanaacha kwa sababu moja katika hizi tatu. Ima mtu yuacha kumwasi Allah, ile maasi aliyoacha ni kitu ambacho kwamba haivutiwi na nafsi yake, kwa sababu kila mmoja ana udhaifu wake. Kuna mtu ambaye kwamba udhaifu wake ni mihadarati, kuna mtu udhaifu wake ni ulevi, kuna mtu udhaifu wake ni wanawake, kuna mtu udhaifu wake ni vitu vya watu haimili kuviona akaviwacha, lazima apite navyo. Kwa hiyo kila mmoja ana pahali ambapo kwamba ana udhaifu nayo. Kwa hiyo wewe pale unapoacha kunywa pombe, kwa nini umeacha kunywa pombe? Kwa sababu mimi nafsi yangu hata haijawahi vutiwa na pombe. Sasa kuna mtu mmoja kwa moja anaacha jambo baya kwa sababu nafsi yake haimvutii kwa lile jambo. Ni kweli si kweli? Je, huyu anayeacha kwa namna hii tutasema amepata thawabu? Hapati thawabu. Aina ya pili ni kuna mtu anayewacha kwa sababu anajua lile jambo kilifanya lina madhara. Wewe kwa nini umeacha kunywa pombe? Kwa sababu itadhuru figo zangu, itanidhuru akili yangu. Kwa nini umeacha kuzini? Kwa sababu ya magonjwa yaliyokithiri. Kwa nini umeacha kuiba? Kwa sababu ukiiba ukishikwa huenda ukapigwa mpaka ukafa, si ndio? Sasa huyu ameacha kufanya lile ambalo kwamba ni baya kwa sababu ya madhara atakayoyapata kwa lile baya. Huyu je, yupata thawabu pia? Hapati thawabu. Lakini yule ambaye kwamba atawacha hali ya kuwa nafsi yake inamhimiza kufanya na wala hawachi kwa sababu ya kuogopea madhara, lakini inachompelekea kuacha ni yeye kukubali kuwa mja wa Allah, maadamu Mola wangu amenikataza lazima niliwache. Na yeye abakie kusema inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopea iwapo nitamuasi Mola wangu adhabu inayotungoja siku nzito hiyo ya Kiyama.
MBTV, dira ya maisha yako.